Karibu tena katika kipindi chetu cha Maisha ni Zaidi ya Chakula. Leo tunazungumzia habari ya kutumia pesa vibaya. Ninataka kuzungumza nawe jambo moja kwamba unapokuwa na maono katika maisha yako lazima ujifunze namna ya kutumia pesa yako. Watu wengi huwa wanazungumza hivi kwamba tofauti ya maskini na tajiri ni namna ya kutumia pesa. Maskini akipata pesa, kadiri anavyozipata pesa huongeza matumizi. Na hii inatokea sana hata kwa watu wengine ambao wanakuwa na mishahara. Kadri, kwa mfano ulikuwa na mshahara wako labda take home ni 800,000, wakakuongezea mshahara, take home ikawa 2,000,000. The moment mshahara wako unaongezwa, ndivyo na wewe unapandisha matumizi. Kwa utajikuta uko kwenye mzunguko wa umaskini tu. Tajiri kadiri anavyopata fedha, anachokifanya ni kuminimize expenses, yani anapunguza matumizi, anaongeza kipato. Maanake nini? Kwamba fedha inapokuja mikononi mwa mtu ambaye ana vision, ana maono, anakuwa tayari ana vipaumbele, ana projects, ana mipango. Hela yake haitumiki ovyo ovyo. Na hela inapokuja mikononi hawazi kuitumia kuspend, kuila, anawaza namna gani ya kuizalisha. Lakini mtu mwenye mawazo ambayo ni ya kimaskini au hana maono yoyote, yeye anapenda kutumia kitu, pesa ambayo hajaitafuta. Vijana wengi wa siku hizi wanapenda kuspendi hela ila hawapendi kutafuta hela. Maana yake nini? Kwamba akipata hela yeye anawaza kutumia tu, hawazi namna gani ya kuweka miradi mbalimbali ya kuweza kumsaidia aweze kufanikisha maono yake aliyonayo. Biblia katika kitabu cha Mithali sura ya 6 kuanzia mstari wa 6 mpaka kule chini wa 8, Biblia inazungumza habari ya, inatoa mfanano kati ya mvivu na chungu. Biblia imesema, ewe mvivu, mwendee chungu ujifunze katika njia zake. Mstari wa 8 pale chini anazungumzia kwamba chungu huwa anajiwekea akiba ya chakula wakati wa jua, lakini wakati wa mavuno anakusanya. Mstari huu wakati nausoma nilitafakari nikasema, Mungu anataka tufundishe nini? Anataka tufundishe kwamba kuna nyakati mbili tofauti. Kuna wakati wa ukame katika maisha yako na kuna wakati wa pesa. Unapokuwa unapata pesa, jitahidi sana kuwekeza kwenye vitu ambavyo vitazaa wakati ambapo unakuwa ni mgumu. Usitumie hela inayokuja mikononi mwako. Na kama hauna maono, hata kujizuia haiwezekani. Na ndio maana Biblia imesema katika kitabu cha Mithali hicho hicho ya kwamba pasipo na maono watu hushindwa kujizuia. Kama hauna vision, hauna maono katika maisha yako, huwezi kujizuia. Ni lazima tu hela ikija utaila tu, kwa sababu hujui unataka nini. Na mtu asiyekuwa na maono huwa hathamini hela. Ikija 50,000 anasema nitaitumia kwa sababu ya nini? Ikija laki, laki jamani, bora ni ile tu, zitakapokuja nyingi ndipo nitaweza kufanya miradi. Sikiliza nikwambie rafiki yangu, katika maono au principle ya fedha, hata Biblia imezungumza kwamba mali zinazokuja kidogo kidogo hudumu, lakini mali zinazokuja kwa pupa huondoka kwa pupa. Maana yake nini? Kwamba unapopata fedha haziwezi zikaja ghafla zikawa nyingi. Na pesa zinapokuja nyingi kwa wakati mmoja, kama hauna mipango thabiti, pesa zinaondoka hivyo hivyo, kwa sababu pesa ina tabia ya kukaa sehemu ambayo inazalishwa. Kwa lazima ukipata hela ndogo, waza kuizalisha kwa jambo hilo hilo, kwa jambo dogo ambalo linaendana na fedha ambayo umeizalisha. Mungu ametufundisha katika kitabu cha Mithali kwamba mvivu ujifunze kwa chungu. Chungu anajua ni wakati gani akusanye na anajua wakati gani atumie. Kwa nini? Ni kwa sababu anajua jinsi ya kusave. Lazima ujifunze namna ya kutunza fedha kwa ajili ya jambo fulani. Kama unauza vitu vidogo vidogo, jitahidi sana kusema ninataka nifanye hivi kwa miezi 5, kwa miezi 6, kwa mwaka, niweze kukusanya kiasi fulani, niweze kufanya jambo fulani. Usipokuwa na mipango ya namna hiyo, kama hauwezi ukafanikiwa. Jitahidi sana kumanage matumizi ya fedha yako. Kama huwezi kumanage shilingi 50,000, usitegemee kwamba unaweza ukatunza au ukaimanage milioni 3, milioni 4. Leo nitaishia hapo katika kutunza pesa. Jitahidi sana kama una maono. Kila hela inayokuja mikononi mwako, Mungu amekuamini, anataka uitumie vizuri kwa ajili ya kufikia hatima ya maono yako. Mungu akubariki.